Jambo wapendwa wasikilizaji, na karibu kufuata kipindi cha La Benevolencija Maoni Yako, kipindi kupitia mradi wake vyombo vya habari kwa ajili ya mazungumzo au Media pour le Dialogue. Maoni Yako ni makala yenye kuzungumzia kuhusu mawasiliano bora kati ya watu na utatuzi wa mizozo katika eneo la kanda la maziwa makuu, hasa zaidi upande wa magharibi wa nchi ya Rwanda na Burundi na mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa siku ya leo tutaweza kuzungumzia kuhusu vidonda vya ndani vinavyosababishwa na utekwaji nyara au kidnapping au trauma inayosababishwa na kidnapping na namna gani tunaweza kupiganisha shida hiyo bila kushtumu kundi zingine za kijamii.
Vitendo vya utekaji nyara au kidnapping vinakuwa vikiripotiwa siku hizi katika majimbo za Kivu Kaskazini na Kusini. Watu wengi wanakuwa wakipelekwa porini kwa sababu ya kujilipishia kisasi na pia sababu ya umaskini wa raia. Visa vimoja vimoja vinakuwa vikiripotiwa kwa sababu ya kisiasa na ukabila. Hasa vijana na watoto wadogo wadogo ndio wanakuwa wakionekana kuwa wahanga.
Upande wa wahanga, hali hiyo inatia oga, sio kwa sababu tu kila kupelekwa porini inaleta usalama mdogo, bali wahanga wako na hofu ya kuuawa na kujeruhiwa, na hiyo inawapelekea kuchanganyika kimafikiri. Swala hili pia linatia hofu pia kwa jamaa na marafiki, kwani ndugu zao wakipelekwa porini wanakuwa na woga huenda wataweza kuuawa. Hali wa nguvu pia wakati watekaji nyara au wakidnapper wanakuwa wakilomba pesa nyingi ili waanga waachiliwe. Ni muda ambapo waanga wanakuwa wakikopesha pesa ili waangalie namna wataokolewa.
Katika makala hii tutaonyesha vinyume vya vitendo hivi vya utekaji nyara, hasa kuhusu swala ama kiwango cha pesa wanachoomba kwa kuwagombola wahanga na shida la kimafikiri, kwani kila mtu aliyekutaniwa na shida hii anakuwa na tatizo la kimafikiri. Vidonda hivi vya ndani vinadumu na havionekani na ni vigumu kuvisahau.
Itaweza kuwa swala ya kujilipishia kisasi au reglement de compte, mizozo, kutafuta pesa ili kuwina kwa haraka au mambo ya ukabila. Kipi sasa kifanyike kwa kutunza vidonda vya ndani au trauma kwa wahanga? Namna gani mtu anaweza kuendelea kuishi ndani ya jamii? Tufanye nini ili hali ya kidnapping isiweze kuleta mtengano ya kudumu kati ya watu, hasa wanamemba wa shirika za raia ambao wanao jukumu ya kualika watu wanaishi kwa umoja na amani?
Usisite kutoa maoni yako kwa kutumia ujumbe mfupi kunako namba 0975 48 42 42, 0975 48 42 42. Unaweza pia kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Gilan Kavira ndilo jina langu kutokea mji wa Goma, naye Colette Salima kutokea mji wa Bukavu. Tunakuletea kipindi hiki kama kawaida.
Tuanze basi makala hii na jimbo la Kivu Kusini ambapo mwanzoni mwa mwezi huo ya saba visa nyingi vya utekaji nyara vimeripotiwa katika mji wa Uvira na sehemu zingine katika bonde la mto Ruzizi, na pia visa zingine zimeripotiwa yapata siku nyingi. Waanga wengi wametaja kuwa inakuwa vigumu kwao kusahau iliyowatokea na wanaishi katika woga, na wengine kwao inakuwa vidonda vya ndani. Ninawalika kusikiliza ushuhuda za wazazi wa waanga wamoja tuliokutana nao pa Uvira.
Hiyo siku yene nilisikia kama baliteka mtoto, nilisikia kama vile nataka kufa, kwa sababu nilijisikia kama nakuwa kama vile nimeachwa na dunia. Toka hiyo siku mpaka leo siyajisikia kama niko na amani, kwa sababu nikikaa naogopa, nikiona usiku unaingia ninaogopa, nafikiria wenda wangali watakuja kuniingililia. Antuka confiance kwabo nilikuwa nayo 100%. Bale Barundi kama ni Barundi kama ni Bakongomani, Mungu ndo anabajua peke yao. Confiance kwabo inakuwa kidogo. Gisi nilikuwa na bakamata kama vile wandugu, marafiki, kwa sasa ninakuwa ninawaogopa. Imegusa kwa sababu kwanza ilinifungia kazi nilikuwa nafanya karibuni mwezi mzima situmiki. Situmiki kwa namna gani? Kwa kipato iligusa, kwa mwili pia, kwa afya yangu iligusa, kwa sababu nilipita napatiwa na magonjwa ya tension. Nilishtuka ni kwa sababu sikukuwa na wazia kama bitafika, nikapita na gonjwa tension, hakuna kutoka mnyumba, hakuna kufanya chochote, maki hakuna kula mpaka leo.
Depuis ile wakati mpaka hivi sikia mwili yangu haiko hata sawa. Nilikuwa Hapa sama niko nawaza, naangalia kisi mtoto alikuwa anacheza na kisi mtoto nilimprepare kwenda kwa masomo asubuhi na kisi walikia nitupia maiti, kasikia paka hivi siaitika hata nasikia tu roho yangu hayakuwa tabia, mawazo iko mingi sana. Ni kuambia tu serikali yetu njoo ikale ifanye nani ya sheria juu gisi watu wako nenda na beba watoto vile kugisi mimi wale wa kwangu nilihangaika kweli na wabiana wakanisaidia na ile manimero ilikuwa naniita kaonesha ba serikali wakakuwa wakanyamaza kwanza vimoa wakanyamaza, lakini nyuma tena wakakianza fanya sasa maana ni yao ya kuweza tafuta mtoto. Mpaka sasa nikiona hata wenzake tu wako wanaenda kwa masomo, nasikia mimi naanza lia, wala hata mimi naona mango yake, wala wengine watu wakitoka tu kwa masomo. Sasa tu mimi naona hata saa kula, naona kisi wanakulaka, baene saa kulala. Mimi nasikia huzuni sana kuona kisi walikuwa nalala baene tena, kuona kisi walikuwa kwa masomo. Hata wenzao niko naona wanaenda tu masomo, kiro yangu iko tena fasi moja na wazia sasa ile kitendo hata wale wanaenda kwa masomo sasa itafanyika tena baibiwe tena vile. Niko na boga sana, hata watu wako naenda kwa masomo niko na boga. Yeye iko ananiuliza kila saa na kila dakika, ananiuliza sana, naona mimi Christian alishakufa. Mimi naambia hapana, iko kwa hospitali njoo kwenye iko. Anasema mbona unaanza lia? Mama kama alishakufa naambia na mimi nianze lia. Mimi naambia hapana, mimi nakuwa namfariji tu juu yuko hapa nasema maneno yote kisi walikuwa na kaka yake, kisi walikuwa ule garsomo alibaba akitoka wanaanza ongea vyote kuna nasema kisi walimpiga kaka yake kipasi vyote mtoto kuna ongea, kianza ongea tena vile mimi naanza lia, mimi naanza mkataza. Na sasa iko nasema tu vile yeye peke na yeye anaanza lia, anakumbuka gisi balikuwa na kaka yake na gisi walikuwa napigiwa, yeye peke anasema mama, mtu akamate tu mtoto wa mwenzake ampige kimbao kia mkichwa. Kishasikia vile mimi nasikia huzuni sana, mimi naanza tena lia paka hivi sijisikia tabu.
Mpendwa msikilizaji, kisha kufata ushuhuda hizo za wazazi wa wahanga wa kidnapping katika mji wa Uvira, tusikilize mwanapsikolojia huyu anatuelezea kuhusu swala la wahanga waliokumbwa na matatizo kiasi hadi kuwasababishia kuwa na vidonda vya ndani, magonjwa ya kimafikiri. Irenge Batachoka ni mwanapsikolojia aliyojiana na mwandishi wetu hapo Uvira, Josephine Mungubi.
Bwana Irenge Batachoka, namna gani kutekwa nyara inagusa mtu kisaikolojia, kijamii na katika hali yake ya kuishi kila siku?
Kidnapping iko événement potentiellement traumatique. Ile inamaanisha ya kuwa mtu mwenye iko traumatisé bien sûr anadevelope kitu kama vile woga yenyiko bien sûr constante, parce que saa zote anasikia kona ile hofu anadevelope ile niite kama chuki, anidevelope pia nini colère, hasira, anakuwa agressif sababu najua mtu mwenye alikuwa kidnappé alivivre ma bitu mbalimbali, alikuwa séquestré, alikuwa isolé, alikuwa mu solitude. Na wakati mtu anakuwa mwa ile hali ya vile, na surtout kama inakawa kama inakamata muda fulani, ile inaweza muletea kabisa ile kuwa na ukali, sababu anajiretrouve mu circonstance yenye anaelewa kuwa maisha haina tena thamani. Inaweza fikia hata anaanza kosa usingizi, anakuwa mtu wa huzuni huzuni, wa huruma, anakuwa na umakini ya ajabu, anakuwa kidogo na kidogo anakuwa mtu wa kushituka shituka.
Na kunakuwa tofauti kati ya yule aliyetekwa na wanamemba wake wa jamii ya karibu.
Tofauti iko lakini sio kubwa. Kia kwanza ni kusema ya kuwa mtu mwenye iko kidnappé, yeye d'abord iko séquestré, bitu yenye ana vivre kule ni yeye njo anabisikia physiquement d'abord, anateswa mu processus ya négociation. Par exemple, kama wale watu wanahitaji rançon mu cadre ya kusema bamutoe mwa ile hali yenye anakuwa emo pale, utaelewa ya kuwa wandugu wa familie wa proche, toute la communauté nayo inakuwa affectée, sababu kunakuwa mtu mwenye anawakosea wale watu, nao wanakuwa na une sorte ya peur ya ile crainte yenye wanadevelope mwao, parce que wanajipose la question, huyu ndugu yetu anaishi mu condition gani? Le kidnapping inaaffecte même watu wenye hawakuwa kidnappé, c'est-à-dire wa proche, wa ami, tout le monde là. Ikiwa ni ndugu wa jamaa mwenye walipeleka, hautapata usingizi.
Namna gani anaweza akajisikia mtu aliyetekwa wakati anajikuta mbele ya mtu aliyeendesha kitendo hicho cha kumteka, na anaweza akajishika namna gani wakati anapomuona?
Par hasard anajiretrouve devant agresseur wake, mtu mwenye alimutesa, mtu mwenye najikute iko mu condition za force. La réaction dépendra aussi de la manière dont on a été traité. Inadépendre pia na kila mtu. Kuko mwenye anaweza sema non, je dénonce, na kuko mwenye anaweza sema non, non, de lui-même il peut même chercher à sauter sur la personne na kumutafuta hata kumutafuna pale pale mukichwa yake. Ile souffrance yenye aliwezaka vivre anairevivre à la minute même, et dans la mesure où peut-être anamfananisha, ça revient au même. Kama alikuwa bien traité, anaweza sema ah, basi bishi hapo, si bilishakapita.
Unafikiri namna gani utekwaji nyara unaweza ukaathiri masikilizano ama mawasiliano ama ushirikiano kati ya mtu aliyeteka na yule aliyetekwa, ikiwa wote hawakuwa wa jamii moja ama hawakuwa wa kabila moja?
Victime na auteur ba kidnapping ni watu wawili wenye hawawezi kuishi pamoja, sababu kati ya wale watu wawili kuna jidévelopper un sentiment de haine. Mtu mwenye iko déjà haine, mtu mwenye iko na ile phobie, ile woga, croyez-vous que anaweza un jour sikilizana? Awe ni wa même communauté, awe ni wa même identité, awe ni wa identité différente, na wazia ya kuwa ile haine yenye najidévelopper, utajikuta ile haine inakuwa même généralisée. Alors kama wanaonana ile ule victime ama familia ile victime réellement walipata identité exacte ya bourreau ama ya ule mtu mwenye alikuwa alikidnapper ule mtu, hawawezi. Donc collaboration, communication, contact inakatika, na wanakuwa tayari labda mwakili zao kwa kufanya n'importe quoi, wanaweza hata tenir n'importe quel propos à l'égard ya ile ingine communauté ama ile ingine identité. Na ni pale unaona mtu anaanza tenir n'importe quel propos vis-à-vis ya ule mtu mwingine, même si haiko njo vrai bourreau wa ule ndugu mwenye alikuwa kidnappé ama ule victime.
Tujielekeze sasa katika jimbo la Kivu Kaskazini ambapo wapiganaji wenye kumiliki silaha wa makabila au vikundi fulani wanakuwa wakiteka wananchi na kuwapeleka porini, ni kama vile katika wilaya ya Rutshuru, Nyiragongo hata na Masisi. Tulitamani kuelewa wahanga hao watu wao wa karibu wanajisikia namna gani. Ninawaalika kusikiliza ushuhuda ya wahanga hao ambao tuliweza kukutana nao Paruchuru.
Mimi kisha kutekwa nyara, niliporudia, kwanza nakuwa na vidonda vya moyo sababu nilipigwa sana, niliteseka huko. À part kuteseka, nikatoka kule nikagonjwa na pesa pia, familia yangu kwa sasa tunateseka. Ni kusema kisha kutoka kule, roho yangu haiko bien na atumo masa ninawaza ile matorture yenye nilipataka kule, ninasikia kana gonjwa na kichwa inaluma sana. Ni kusema ninakuwa na kidonda cha moyo chenye vraiment sitasawaka. Sur le plan kwanza morale yangu haikuwake bien juu hata niko naongea na batu inafikaka wakati nikiwaza tu nikikumbuka kidogo morale directement inakatika, ninakuwa mtu wa souci. Inaniaffecte ku plan familial kwanza, famille yangu tushakuwa maskini.
Leo niko nakula chakula nilikuwa sikulake paske pesa zote zilienda na kushikopesha makuta maki hapa niko na deni yenye siyue kama nao ndalipaka aye sana. Ninawaza ninasikia uchungu sana na ninakosa kama mie nilifanyaka nini vraiment, kusema niteseke nipigwe tena nirudie kunyumba madeni, alafu kwa sasa maisha inakatala kabisa. Mie kwa kusema nisahau hiyo mambo ce n'est pas facile juu kwanza bingali muro ninajikazaka saa moya umwe nikapata kamutobe kana nisaidia kumasusi juu sa ninakumbuka ile mambo vraiment inani affectaka sana kwa kusahau, vraiment ce n'est pas facile. Najikazaka nipate hata kitu kidogo kapombe kanisaidie kumafikiri.
Unaona, kama vile nimekuambia, mjomba ndio alikuwa kidnappé. Yeye kwanza psychologiquement, manake kimafikiri haiko mzuri kwa juu kule kwe banababeba, banabatesa sana, banabatorture, banabapiga fimbo, alikuyaka na mavidonda, manake haiko mzuri, santé yake haiko mzuri, kuogopa ogopa. Saa zingine anaweza kuwa na lazima ya kakitu hata kapata juu makuta haziko, na ukaangalia mzuri ni mtu mwenye alikuwa bien mu maisha, mais wakati alikuwa shazoea maisha kujipatia kitu, ni wakati pesa haziko itakuwa shida kwake, ataishi vibaya vibaya, na inakuwa shida sana ndani ya maisha ya ule mtu mwenye alikuwa kidnappé. Na unajua wakati ulikuwa kidnappé unakuwa na waza iko sani huyu ndio alisemaka banibebe, iko sani huyu, manake ni kusema hana confiance na watu, ni kusema fasi yote kwenye iko ni kwenda na iko najiogopa ako, anazani samu ya mtu akamuona sana tena bako na muteta wanataka mubeba bitu kama na vile. Kiuchumi, uchumi kweli imeshuka, kwani unajua yeye bon, ni kweli ni mtu ambaye anakuwa na nguvu, na wakati anaendelea kuchangia juu ya kulipa swati madeni au kuona namna gani atapata ya kukula, inakuwa kitu kinamrudisha nyuma kiuchumi. Ni kusema kwenye alikuwa amefikia amerudi tena nyuma, kwa sababu leo hana kitu, njo anaanza mwanzo. Ni kusema kiuchumi kabisa ameshuka sana.
Kisha kufata ushuhuda za wahanga wa utekaji nyara au kidnapping katika tarafa ya Rutshuru, Nyiragongo na Masisi katika jimbo la Kivu ya Kaskazini, tutaweza kumsikiliza mwanasosiolojia Venaro Kadigi anayetueleza jinsi swala la kidnapping linaweza kutokana na ukabila ndani ya jamii zetu.
Ndani ya visa vimoja vya utekaji nyara ambavyo vinafanyika na wanamemba wa jamii ama wa nchi fulani, hiyo jambo unadhani ya kwamba inaweza zidisha hali ya woga na kutoaminiana kati ya pande hizi, yaani wahanga na wale ambao wanatenda kitendo hicho kulingana na kabila lao ama nationalite yao?
Ile inaweza kuwa kuna saa mtu wa kabila fulani akitekwa nyara na wa kabila ingine yenye kwa jirani, ile inaweza leta chuki
Nini ambayo inaweza kufanyika ili hali hiyo ama matokeo ya utekaji nyara ambao tunaita kidnapping isiweze kuacha shida ya kuishi kwa umoja kati ya wanamemba wa jamii ambao wanapashwa kuishi kwa pamoja?
pale. Wakubwa na walideri wanaweza pima kujulisha wale wahanga wa kutekwa nyara kama ubaya haiko atashe ku kabila yote, donc ubaya ni ya kila mutu kwa nafsi yake.
Na namna gani mtu anaweza kufikia hiyo hatua ya kuona kosa bila kuona kabila la mtu?
Inaomba kuhimiza watu kuwajulisha kama katika kila kabila kuko watu wema na watu wabaya, me wote hawawezi kuwa wabaya.
Namna gani kuweza kukubalisha watu, yaani kufaire comprendre wale wa victime wa vitendo hivi vya utekaji nyara, yaani kidnapping, na kuwaonesha ya kwamba kabila yoyote sio mbaya na si kabila ndio ambayo inaunga mkono vitendo hivyo vibaya. Namna gani kuweza faire comprendre mtu kama huyo ambaye ni victime?
Jinsi nzuri ya kuonyesha kama wale wenyewe wanatekaga nyara tu haiko wa kabila moya, inaomba kutayarisha yenyewe wanaitaga audience foraine. Kama walisha kunasa wengi bakidnapere wengi, kutayarisha audience foraine, manake hii procès ya hadharani banaonyesha wakidnapere wote wenyewe walishaga kutia mukashu, na kila mumoya wanasema kabila yake. Hasa watu wataona kama kumbe bakidnapere wako mukila kabila.
Je, hawa ambao wanafanya hii mambo mabaya ya kuteka nyara watu wanajua kama matokeo Yake inakuwa na madhara mabaya kwa muda mrefu na kwa muda mfupi. Na nyinyi kama wanasosiolojia ama wale wa psikolojia, nyinyi mnawaza nini kuhusu matokeo ambayo hawa wanatenda kwa muda mrefu na muda mfupi kwa raia?
Wale wenyewe wanakuwaga wanateka nyara wengi, kwanza ni wajinga na hawakusomaga ta, wanatumiwa bako na bapatron wenyewe wanawatumiaga
Ni kwamba hawajue matokeo ambayo wanafanya.
Au hawajui, wengi ni wajinga ta wenyewe hawakusomaga.
Na watu kama hao, shauri gani nyinyi mnaweza kuwatolea?
Mbo shauri yenye mtu anaweza watolea ni kuambia kama kuteka nyara mutu, kumuumiza, kama ni mwanamke kumubaka, ba kidnapper watano wanaenda ku mwanamke mumoya, wanaleta hasara kubwa kwa yule victim, hasara kubwa yenye inaweza endelea mpaka mwisho wa maisha ya yule mtu. Sasa kwa ile inaomba kufundisha wale wenye wanapenda kuteka nyara, sa mwenye balinasa kwenye wanawafungia, wanakuwa wanawafundisha nini conséquences nyingi za mubaya watu wenye walikuwa wahanga wa kidnapping.
Namna gani muhanga, yaani victim wa kidnapping, anaweza fikia kiwango ya kuishi kwa pamoja pamoja na wanamemba wa kabila ya huyo auteur wa kidnapping yake bila kushota kidole kabila lake kwa ujumla?
Kwanza wakisha muteka nyara anakuwaga na hasira kubwa, hasi naomba muda fulani ya kumuhimiza na kumujulisha kama ubaya haukuwaji kukabila yote. Donc mwenye awekeye kasirani akwe yule mwenye alimuteka nyara, me asitie kasirani kukabila yote.
Na turudi upande wake Bwana Irenge, nakumbusha kwamba ni psikologue. Mekanisme gani inayoweza kusaidia wahanga kutoka katika hiyo shock ambayo wameipata kisha kupelekwa au kutekwa nyara?
Expérience prolongée ya manque de prise en charge ya hii stress, je t'assure que inaweza fikia kucréer ma trouble mentaux, trouble comportemental ya victime. Anakuwa na ile ba anxiété, anakosa usingizi, anakuwa hata hypertendu. Alors, tout ce qu'on peut éviter à cette personne, c'est ce que nous pouvons appeler la victimisation. Il faut ule mtu ajidégager. Mtu anaweza sortir mwa ile hali, c'est très possible. Mais la manière aussi de communiquer avec la personne. Il y a des gens, par exemple, qui commencent par condamner. Au lieu peut-être bamoya bampatie pole, wengine wanakuwa mkusema non, non, c'était un coup monté par lui-même. Psychologiquement, le mutu unamuenfoncer davantage. Na pour que yeye ajiremettre, ça sera un problème.
Na katika kesi kama na hiyo, kipi wanamemba wa shirika la raia pamoja na viongozi wa ngazi mbalimbali wanaweza kufanya ili kupelekea wahanga kuwa mara tena na matumaini? Na hiyo ni swali lake Vena Rwakadigi, mwana sosiolojia.
Bo, kitu ya kwanza wale wakubwa iwe ba société civile iwe wakubwa wenye wanatawala, inaomba kwanza au peche wakuwe na mwendo mzuri, bapane mfano mzuri, isikwage siku moja yenyewe batasikia kama fulani mwenye kwa kidnapper bali munasa bakamufunga tena, kisha juma kidogo au miezi kidogo tena bauna lishafunguliwa tena. Baimize haba ba magistrat mwenye balisha nasa basikuwe banamufungua hivi hivi, inafaa wakuwe banamwacha anamaliza peine yake.
Mchango wako, mchango ya wakaaji wote ni gani kwa kuboresha hali hiyo?
Inaomba kwanza watafutia msaada. Sa mwanamke mwenye walibaka inafaa apate msaada, atunziwe vizuri bila kulipa pesa, na wakati angali mwile matunzo mu vituo vya afya inafaa apate msaada mzuri. Tena kukuwe ba agents sociaux na ba psychologue bakukua banamusensibiliser polepole.
Mwishowe, kwa kuhitimisha kipindi, ni kwa njia gani ndiyo waliotekwa nyara wa zamani, kwa mfano, wanaweza kuwa na ujasiri au confiance tena kwa wanamemba wa jamii mahali ambapo wanaishi? Mwanasaikolojia Irenge.
Il faut être compatissant. Mais également, il faut une prise en charge, comme je l'ai dit là, hein, prise en charge psychiatrique. Hein. Le membre de la famille, les amis, bale njo batu ba kwanza benye banapasha kuwa proche na yeye. Il faut ba manifester une certaine compassion, une certaine solidarité à l'égard na victime. Et dans le cas contraire, ule mtu ataanza kuwa na ingine hali, watasema walimoroga, sijui.
Na kwa kumaliza, tutamsikiliza Bwana Wanduma anayekuwa na ujuzi katika mambo ya usalama au securite, anayetueleza namna gani tunaweza kumaliza shida za utekwaji nyara au kidnapping.
Nchi ambayo inaongozwa vizuri inapaswa kuwa na vituo vya usalama ili kuweza kukinga raia na mali yake. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kusema, wakati tunasema ukingo wa usalama na mali yake, tunakuwa leo na mitandao, paske hao makaidi wenye kuenlever wanakidnapper watoto wetu na wandugu zetu, wanautiliser, wanasema ututumie pesa fulani, tutumie 5000, 10,000, 20,000 kwa hii numéro. Mainchi zingine kutafuta namba ya bandia tumekusha kuona hiyo mabitu haikuwe tena maminite mingi. Edayeri wakati uko unaita mtu unamwambia tutumie kwa hii namba, servisi za usalama zina cheke hiyo numéro bwana, kama iko fasi fulani, iko Nyamugo, iko Chimpunda, na wakati enye uko naongea bwana ukamata. Edongo ni kusema kwanza ya kweli ni kurenforcer service za sécurité zetu za nchi, na hiyo service za sécurité zina contrôler ma service za communication Airtel, Orange, Vodacom etc. Kuyua wanafanya kazi gani, hii namba ni ya nani, na wako na maappareils ya kudétecter appel. Ndio itakuwa mwisho. Ya pili ni kuita wandugu zetu, familia zetu. Mimi nimekwisha kufanya hilo kazi mara mingi ya kutosha watoto ambao walikuwa kidnappés wengi kabisa. Me ukikutana kama unakutana kulikuwa légèreté pia mafamilia yetu, mtu auyue mtoto anaenda namna gani, nani anamleta kwa masomo, nani anambeba wapi, au mtu anaenda namna gani. Inaomba hilo vigilance. Ya tatu ni kusema hivi, kuna kuwa mafamilia zetu zenye kuongea na makaidi. Mama yangu iko na fanga, baba yangu iko na pesa, me atuonae kwayo, mkamata fulani mwenye anapendaka mutapata pesa fulani. Hiyo niko nakaa niko gouvernorat, wananiita wananiambia bana enlever mtu wa fulani, kumbi naenda kutafuta huyo mtu na kuya naye mgouvernorat benye bali enlever, banaandikia familia yake sema mwambie Christian Wanduma hatafanya kitu. Gouverneur anasema kwa nini? Akasema no, baisha kuniona. Kumbi ilikuwa complicité ya watoto wa munyumba njo walisema mkamate X parce que shishi tuko na pesa, mama tapana makuta togabulana. Et donc ile aspect pia inaingia mafamille, donc l'éducation aussi inapaswa kuingia majamaa zetu na tutamettre fin kwa hii mambo ya kidnapping.
Na itabidi kufanya nini kwa kuwatolea msaada ama matibabu kipsaikolojia au wahanga wa hiyo makaa ya kidnapping?
No, ndakamata mfano moya. Siku moya anaitwa na sikia eti dada yake na waziri mmoja, wakati liwali Chishambo alikuwa liwali hapa, amekuwa kidnappé mais ametupwa hapo ku place. Après ma enquête wakambeba kunako Panzi, hospitali ya Panzi, ili asikilizwe na aeleweshe, na hapo atakutana wa psychologue, banaanza kumuuliza huyu alikamatiwa namna gani? Ina permettre wakati wanganga wanamsikiliza, wanamjua ulikuwa enlevé na nani na ulienda wapi, ilikuwa wapi, inampatia état psychologique. Et donc l'aspect sanitaire ya wanganga ya mahôpitaux zetu za muji zinakuwa pia na contribution kabambi, parce que huyo mtu mwenye alikuwa enlevé, yeye akupenda kuwa enlevé, mais kulikuwa complicité ya fulani. Saa yenyewe anarudia, hata rudia direct kunyumba, parce que tension yake haiko mzuri, inaomba ashughulike na wanganga yenyewe watamtia kwanza madawa, anakuwa kimya, iko au repos, anza kuambia nilionaka hivi, mtu yake unisalimia hivi. Tout ça c'est l'implication totale ya waganga ama wadaktari, et donc l'implication ya wandugu zetu wa mambo ya afya iko ya kabambi sana kwa ajili pia ya état psychologique ya wale wandugu ambao walikuwa kidnappés.
Wasikilizaji wapenzi na tiifu, ni hapo ndipo tunahitimisha makala yetu Maoni Yako ya leo. Juma hili tulizungumzia tena swala la utekwaji nyara au kidnapping. Tulitia mkazo zaidi kuhusu mambo ya vidonda vya ndani au trauma inayosababishwa na kidnapping na namna gani tunaweza kupiganisha shida hiyo bila kushtumu kundi zingine za kijamii. Unaweza kufuata mara tena makala yetu kwenye anwani yetu ya Facebook Maoni Yako. Asante, tukutanane juma ijayo katika makala nyipya. Kwaheri.